Aliyekuwa mbunge wa Kisauni mwaka wa 2017 Ali Menza Mbogo ametangaza rasmi nia ya kuwania kiti cha ugavana wa Mombasa mwaka wa 2027.
Gari tutakalotumia kuleta ugavana hapa Mombasa, gari liko tayari.
Akihutubia umati katika uwanja wa Kadongo, eneo bunge la Kisauni, Mbogo alisema wakati wa mabadiliko umefika, akisisitiza kuwa anatosha kuongoza kaunti ya Mombasa.
Safari hii litoke huku lianguke huku, jina la Ali Menza Mbogo litakuwa debeni, watake wasitake.
Mbogo pia aliwakosoa wapinzani wake akidai walipata uongozi kwa sababu jina lake halikuweko debeni uchaguzi uliopita.
Mwaka 2022 huyu kijana Pididi, huyu mtoto wa Makochini, watu wa Kisauni walimkataa, alipata kura 20,000 peke yake katika kura 150,000. Yule mwingine pia wa kutoka kule town na yeye akapata 20,000. Kura 110,000 hazikupiga ndani ya Kisauni. Kwa sababu gani mnajua? Kwa sababu gani? Kwa sababu jina la Ali Menza Mbogo halikuwa debeni. Lakini safari hii hata ile 20,000 walipata, hakuna kitu wataokota ndani ya Kisauni.
Hata hivyo, Mbogo aliahidi kushughulikia swala la maskota na kuwakomboa wakazi kutoka kwa dhuluma za ardhi zilizodumu kwa miaka mingi.
Swala la ardhi ambalo limetumiwa kisiasa kwa miaka nenda miaka rudi na viongozi waliotutangulia, lakini hawana nia ya kukomboa mashamba yetu. Ndio mpaka leo ukiangalia Mjambere nzima sisi ni maskwata. Mombasa nzima imejaa maskwata, na sisi kila miaka 5 tunachagua mafisi ambao hawana nia ya kukomboa mashamba yetu.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.